Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwili wa kijana mwenye umri wa miaka 25 umepatikana katika msitu wa Katangara, chini yake ukiwa na Biblia, huku ukiwa umevaa rozari shingoni na umepiga magoti. Kijana huyo Godwin Masawe, mkazi wa kijiji cha Msangara wilayani Rombo, ambaye alitoweka Jumapili ya Januari 20 baada ya kuaga kuwa anakwenda kanisani na baadaye mwili wake umekutwa porini Machi mosi. Baba mzazi wa kijana huyo Freeman Masawe amesema baada ya mwanawe kutoweka alitoa taarifa polisi na kanisani ili asaidiwe kupatikana kwake, lakini hakufanikiwa mpaka walipoletewa taarifa na wazee wanaopasua mbao katikati ya msitu wa Katangara, wakasema kuna mtu ameonekana amefariki dunia muda mrefu. Masawe amesema watu hao walimueleza kuwa wamekuta marehemu amepiga magoti akiwa na Biblia huku amevaa rozari, ndipo walipoongozana nao kwenda polisi na baadaye msituni.
Tukafika hadi Katangara na kuingia ndani ya msitu mwendo wa saa 4. Kule kulikuwa na baridi kali sana na wanyama wakali, lakini bado niliona maajabu ya Mungu. Huwezi amini, nilimkuta mwanangu Godwin amepiga magoti kwenye gogo akiwa na rozari yake shingoni na Biblia ipo chini imefunguliwa kitabu cha Joshua, huku akiwa ameoza.
Amesema Masawe, baba mzazi wa marehemu. Vile vile mzazi huyo ameeleza mabaki ya mwili huo yalikuwa hayatoi harufu, jambo alilodai kuwa ni muujiza. Baba mdogo wa marehemu Simon Masawe amesema tukio hilo limewashangaza kama familia, wameumia kwa kuwa kijana wao alikuwa mtu wa maombi muda mwingi, na wao kama familia wamelipokea kwa huzuni kubwa, hawakutegemea kumkuta amekufa, ila kama amekufa kiimani acha iwe hivyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Hamisi Isa amesema mwili wa kijana huo umehifadhiwa katika hospitali ya Huruma iliyopo wilayani Rombo.